Zaidi ya wakazi 3,000 wanaoishi katika vijiji vitatu ufuoni mwa ziwa Turkana wanahitaji msaada wa dharura baada ya kupoteza makao yao. Hii ni baada ya ziwa Turkana kufurika na kuingia majumbani mwao. Shule nne za msingi na makanisa pia yamefurika. Ziwa Turkana linafurika huku kiangazi kikali kikishuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya Turkana. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Ndiyo hali halisi inayoshuhudiwa mjini Kalokol ziwani Turkana. Maeneo haya yalikuwa makazi ya watu lakini sasa yamefunikwa na maji, walioathirika wakisalia kutafuta makao kwingine kama wakimbizi.
Hii maji imetufanya tumerudi nyuma. Kama sasa nikiangalia huku, nilikuwa nikiishi hapo, nyumba ndio hiyo imebaki huko, kwa sababu tulikuwa tukihama, tunaenda tunajenga, maji nafika, tunajenga, tunang'oa nyumba, imetushinda sasa, nyumba imebaki kwa maji.
Jambo la kustajabisha ni kuwa ziwa limejaa ilhali eneo la Kalokol katika kaunti hii ya Turkana linashuhudia hali ya kiangazi. Tunampata Joseph Emejen akijaribu kuokoa mali yake iliyosalia ndani ya duka lake.
Tumekuja saa hii maji imeingia hapa. Hapa nimeng'oa chemist. Hapa ndio ilikuwa duka yetu, tulikuwa tunajisaidia maisha. Sasa saa hii tukaamua tunang'ong'oa na tunahama. Tumeshindwa mahali pa kwenda.
Ziwa Turkana linategemea asilimia 90 ya maji yake kutoka mto Omo ya Ethiopia na asilimia 10 kutoka Turkwel ya Kenya. Wakazi wanasema iwapo hali itaendelea hivi, maafa yatakuwa makubwa zaidi.
Sasa we are suffering. Sisi hapa tunaumia. Sasa tumeshindwa sasa msamaria mgani tunapata aweze kusaidia hizi mashule. Juu maji saa hizi si ati iko mbali saa hizi. Maji imekaribia sasa town kwenyewe. In the next 1 or 2 months itakuwa imefika town.
Mashirika ya kutoa msaada wa dharura yametakiwa kufika maeneo haya kuokoa hali, huku taswira sawia ikishuhudiwa katika maeneo ya Nachukui, Lowarengak, Kataboi na Kerio.
Three schools has been submerged, so we don't have planning going on because now the children have moved to other places.
Kutoka Kalokol fuoni mwa ziwa Turkana nikiripotia runinga Citizen, mimi ni Cheboit Emmanuel.